Huku dhiki ikizidi kuwakumba waathiriwa wa maandamano, hafla ya maombi ya ukumbusho wa watu watatu waliouawa katika duka la kibiashara la Sunbeam imefanyika leo jijini Nairobi. Wafanyabiashara waliokuwa wakifanya kazi katika jumba hilo lililoporwa na kuteketezwa wakati wa maandamano walijumuika na wajane na jamaa za walioaga dunia kwenye hafla iliyosheheni machungu na majonzi tele, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Katika barabara ya Mfangano ni mabaki ya jengo la kibiashara la Sunbeam jijini Nairobi. Mamia ya wafanyibiashara wa Sunbeam walijumuika kwa hafla ya maombi na ukumbusho kwa waathiriwa watatu waliofariki baada ya kushambuliwa, kuporwa na kuteketezwa kwa jengo la Sunbeam Jumanne tarehe 25 mwezi uliopita. Hafla hiyo iliyosheheni majonzi ilijumuisha familia za waathiriwa hao watatu.
Machozi haya ni wewe wajua.
Wajane wa Fanta Leo Nakura, Bernard Mungai na Matthew Njoroge wakielezea matukio ya siku hiyo.
Wakati moto ilirushwa juu na chini, akaanguka, akanipigia simu akaniambia, Mama John, jaribu sana uone vile nitaokolewa huku juu mahali niko moto bado inanipata. Akapigia marafiki wake sana mpaka akapigia baba yake mzazi.
Hiyo siku ya Tuesday mama wangu aliondoka akaniambia anaenda mapema saa 11 ndio afungue aone kama ataangukia. Asubuhi alikuwa na safari, alikuwa anaenda kuona mama yake.
Baba yetu tuliachana asubuhi, ulikula breakfast ukaenda kututafutia, lakini sasa hatukuoni.
Wajane wa Nakura, raia wa Tanzania, na Matthew Njoroge wakielezea safari ngumu ya kusaka miili ya wapendwa wao ambayo ilikuwa imeteketea kiasi cha kutotambulika.
Kuna kijana alikutoka Dodoma, nilimpigia simu kamwambia akuje tusaidiane, wakachimbua. Ndo after kumaliza kutoa hiyo mchanga ilikuwa hapo ndani, wakamkosa. Soja akamwambia, kawaita akamwambia hapo kando kuna kitu anaona, ndio akasema kumbe alikuwa ni yeye. Ndo hakuwa na kichwa, hakuwa na miguu, ikabidi watoto waende DNA.
My son Chege, na Chege ndio alikuta baba yake amelala kama ameangalia na chini, akamgeuza. Wasichana wakakaa hapo kwa baba yao, Carol and Catherine, wakasema ona baba yetu bado kichwa ni moto.
Kilele cha hafla hii kikiwa ni kuwashwa kwa mishumaa kwa heshima za mwisho kwa watatu hao waliofariki, mmoja baada ya mwingine akiwekelea mshumaa na shahada ya maua kwenye ghorofa ya chini ya mabaki ya jengo hilo la Sunbeam. Jamii ya wafanyabiashara wa Sunbeam wamejumuika kusimama pamoja kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao wakati wa uporaji na uteketezaji wa jumba hili la kibiashara. Licha ya hayo, wafanyabiashara hawa wanaamini kwamba watarejea tena kwenye biashara. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.